Watuhumiwa 18 wa mauaji wamekamatwa katika Kanda ya Magharibi kutokana na operesheni maalumu ya polisi iliyofanywa mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora. Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Benjamin Kuzaga akitoa taarifa ya operesheni hiyo amesema watuhumiwa hao na wengineo wakiwemo waganga wanaopiga ramli chonganishi pia wamekamatwa.
Tulifanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 18 wa makosa hayo ya mauaji wanaojihusisha na ukataji wa mapanga na wapiga ramli chonganishi. Jumla ya waganga waliopatikana ambao wanafanya shughuli hii bila kuwa na vibali tulipata waganga 10 na wapiga ramli chonganishi tulipata waganga 6. Hao wote tumewakamata na taratibu zinaendelea kwa ajili ya kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Lakini kulikuwa na watu ambao wanatengeneza pombe haramu ya gongo. Hawa jumla ya lita 874 za pombe ya moshi zilikamatwa na mitambo 6 ya kutengeneza pombe hiyo haramu ya gongo iliweza kukamatwa. Lakini watuhumiwa wanaotumia pombe hii ambayo haina TBS, jumla ya watuhumiwa 100 waliweza kukamatwa kuhusiana na makosa haya, na wao tunawaandalia mashtaka, tutawafikisha mahakamani, na wengine tayari wamekwisha patikana na hatia. Lakini
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Safia Jongo amesema operesheni zinasaidia kupambana na uhalifu wa mikoa yao na wao wanataka mikoa yao iwe salama. Kamanda Kuzaga amesisitiza kwamba wananchi wanaowahusika katika kupambana na uhalifu. Katika operesheni hiyo lita zaidi ya 800 za gongo na mitambo 6 zimekamatwa, pikipiki zaidi ya 30 na bangi kilo 96 pia zilikamatwa.
Magharibi, lakini na wananchi kwa ujumla katika maeneo haya. Jeshi la Polisi Kanda ya Magharibi kupitia vyombo vya habari tunaomba kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutupa ushirikiano kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, kwani zoezi hili la operation ni endelevu, na tunawaomba tunawataka wanaojihusisha na uhalifu wajue kwamba msako huu kwa vile ni endelevu hautawaacha hata mmoja katika mikoa hii mitatu, na hatutokuwa na muhali kwa mtu yeyote anayejihusisha na makosa ya uhalifu katika mikoa yetu hii mitatu au kanda yetu ya magharibi. Na pia tunawataka sasa pia wale wanaotumia vyombo vya moto, hususan hao madereva wa magari yote na watumiaji wa vyombo vyote vya moto, wahakikishe kwamba wanafuata sheria za usalama barabarani, na tutaendelea kuchukua hatua kali kwa hawa madereva ambao wanasababisha ajali na wasiofuata sheria za usalama barabarani. Kwanza, hatua ya kwanza ni kuwafungia leseni zao za kuendeshea hayo magari, lakini pili, tutahakikisha kwamba tunawafikisha mahakamani ili sasa tujue kwamba walau hiyo tabia ya kuvunja sheria maksudi barabarani inakoma, na huenda Watanzania sasa watakuwa salama na ajali zitapungua.